Sasa kwa muda huu mchache, haya sasa, tizama hii mikono yangu hii, tizama hii mikono yangu hii. Alafu baada ya hapo shetani wako atakuja juu, shetani wako atakuja juu na nitamuongelesha. Nitaeleza baadhi ya aya ambazo zitamdhihirisha na nitasoma baadhi ambazo zitasababisha jini aseme hata kama ni bubu. Na sina haja ya kukutishia kifo na Ramadhani hii, na ubishi ukiwemo tunaweza tukatia aya za adhabu kidogo. Thumma stawa ila samaa wa hiya dukhanun faqala laha walil ardh itiya tawan aw karha qalata ataina ta'iin wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun salahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. A ilahum ma'allah, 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 a ilahum ma'allah. Aya, kila jini ambaye amefungwa hawezi kutoka, kabla sijaamrisha sasa kutoka, nifuatishe maneno haya uyaseme. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sadaqallahu al-'aliyyul 'azim. Aya, nichukue maelezo haya. Ndugu yangu, umetokea wapi jini wewe ulioingia katika mwili wake? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, rangi yako ni ipi? Swali la tatu, umekaa sehemu gani katika mwili wake? Swali la nne, una faida gani katika mwili wake? Swali la tano, al-insu wal jinnu yamutun, unaikumbuka siku ya kufa kwako? Swali la sita, unaona dhulma unazozifanya dhidi yake? Haishi magonjwa, haishi hasadi, haishi matatizo, lakini kwa sababu ya wewe kumtesa, wakati Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba majini wala binadamu isipokuwa lengo wa muabudu Allah. Iogope siku ambayo utarejeshwa kwa Mola wako. Iogope dhulma unaoitenda. Mwenyezi Mungu hajakuamrisha hayo, na hata kama umetumwa na binadamu, kwa faida gani atakaokupatia? Zawadi gani hiyo atakaokupatia? Kama ni kula, utakula milele, utajifakhirisha nayo milele. Hivi sasa ni kipindi cha kutubu na kumwachia na wewe kurudi katika maskani yako katika bahari. Kwa hiyo hapo ulipo na kuamrisha kama khalifatullahi fil ardh, nazungumza kama mja wake Allah, na mbele yake maneno ya Allah huna uwezo wa kuyazuia yasikuunguze. Uwe ni shetani waidadat, uwe ni jabbar, uwe ni ifrit, uwe ni ummi subian, uwe ni ruhani, popote uwe ni makata. Hivi sasa salim amri na kuamrisha kama khalifatullahi fil ardh, uondoke hivi sasa, na uondoke kwa njia zifuatazo, na usiondoke kwa njia zifuatazo. Usithubutu kabisa kuondoka kupitia macho yake mgonjwa huyu.
Usithubutu kuondoka kupitia kichogo chake, utamwachia athari kubwa. Bali hivi sasa njia tatu tutakuruhusu tu. Utaondoka kwa njia ya hewa kama ulikuja kwa njia hiyo. Kwa hiyo utatoka kupitia pumzi zake, kupitia kinywa chake. Lakini pia utaondoka kupitia mikono yake. Lakini pia unaweza ukatumia njia ya miguu yake, usitumie tu kupitia macho yake. Na kama kuna uchawi ulimwekea, usiondoke, sharti ufungue mzigo wako. Baadaye atapike hivi sasa, ajigoe sihiri yote itoke hivi sasa, na kuamrisha kama khalifatullahi fil ardhi. Nipo kipindi muhimu sana, nipo kipindi cha mwezi wa Ramadhani, ndani yangu kuna saumu, lakini vile na kuamrisha jambo la haki, unachokifanya sicho, ni dhulma kubwa. Tunayo historia ya majini wengi kabisa walijitupa wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wema. Majini ambao waliwika katika mgongo wa ardhi wakawa na paa kubwa kabisa. Wewe nani mbele ya Allah? Katika ulimwengu wa majini wewe ni kama nani? Wewe ni mdogo. Wako majini wenye maumbile ya simba na wanao nguvu, wako majini wenye mfumo wa mvua, wako majini wenye mfumo wa moshi adukhanat, wako majini vile vile ambao ni maifrit, wana pawa kubwa, lakini wote wakamtii Allah. Mtume wetu ni ar-rasulu thaqalain zuyina al-mashriqain wal-magharibain. Majini wote wamemtii mtume, wamemdifai mtume, wamekuwa na hofu juu ya Allah. Majini wangapi wamedondoka kufa ikisoma Qur'ani kwa sababu ya hofu ya Allah jalla jalal. Kwa nini wewe umwasi Allah tena na Ramadhani hii? Sasa mbele yako yuko shekha anakuamrisha uondoke, umche Allah, uondoke hivi sasa. Haya, kamata miguu yake hivi sasa, anza kuondoka, fungua sihiri ambayo akienda chooni haja kubwa au haja ndogo itatoka sihiri hiyo iliyokuwa nyepesi tumboni mwake. Basi hivi sasa aanze kuchemua, aanze kutapika kwa kasi kubwa sana, kwa haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu alizoziumba mafuta haya ambayo yanakukera popote ulipo wewe jini, unayesafiri kwa mionzi ya sauti, kwa mionzi ya hewa, unayeweza kusafiri kwa haraka na kuhudhuria popote pale. Bismillahi wa ala barakatillah. Bismillahi ya rijal, bismillahi ya rijal. Kamata miguu, kamata tumbo, toa sihiri zilizokuwepo zote. Haya, mgonjwa aanze kunyooka, anza kutoka. Na ukishatoka toa salamu, sema asalamu alaikum warahmatullah. Lakini pia Uislamu hauna mchoyo. Wallahi, kama wewe ni jini kafiri, Yahudi, Nasara, tunakupa fursa ya kuslimu, na ukislimu Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekusamehe madhambi yako yote, na sisi pamoja na mgonjwa tutakuwa tumekusamehe. Utakuwa umefungua ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna ugomvi na wewe, lakini kinyume chake sisi na mgonjwa tunakushtakia kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamka shahada hii kabla hujaondoka. Wewe ambaye si Muislam, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ni kitendo cha dakika kusema maneno hayo. Laqad fatahta safhatan jadidatan ma'a Allah, umefungua ukurasa mwingine na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kilichobakia hivi sasa, usitumikie tena mambo ya sihiri. Wewe ni kumcha Allah, Allah na wewe, wewe na Allah, mpaka siku tutakutana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama umeamua kuifuata haki, majini wote wafungue, usimwache hata mmoja. Asiotaka kutoka mtoe ubaya kwa ubaya, mmoja baada ya mwingine. Kwa hivi sasa tunatoa fursa ya kuwatoa mashetani angalau watano kwa haraka. Haya, bismillah ya rijal. Wa kwanza toka, toa salamu, tumia kucha zake ai vidole, tumia kutoka kwa njia ya hewa au tumia miguu. Bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, bismillah ya rijal. Toa salam, toa salam, toa salam, toa salam, ya salam. Twende shetani mwingine kwa haraka tu. Bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, bismillah ya rijal, ya salam, ya salam, ya salam, bismillah. Twende shetani mwingine kwa haraka sana. Bismillah ya rijal, toka, toka, hakuna kuona uchungu, hakuna kusikitika. Bismillah ya rijal, ya salam, ya salam, ya salam, bismillah. Twende mwingine wanne. Bismillah ya rijal, toa salam, toa salam, toa salam, bismillah. Usiondoke bila kusilimu. Bismillah ya rijal. Twende shetani wa mwisho. Aya, nyoka, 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 bismillah. Huku umefungua sihiri. Aya, bismillah ya rijal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bismillah. Haya, wale ambao walikuwa wanataka kutoka, mgonjwa amebadilika baada ya kuwa makini na video hii. Natoa amri nyingine, embu tulia we, tulia katika mwili wake sasa hivi, arudi kama kawaida. Nataka kuzungumza sasa na mgonjwa wetu. Haya, bismillah ya rijali, tulia. Na imani ushapata utulivu, na mimi nafuta na mafuta yangu. Bismillah, nipe kitambaa kile. Ninachotaka kusema ndugu yangu mgonjwa ambaye ulikuwa hujui kinachoendelea, ulighilibika. Tulijaribu kuzungumza na shetani huyu, na mara nyingi tunafanya hivyo, na wametoka waliotoka. Kama unao wengi basi bado hawajaisha.